Maandiko tofauti tofauti katika vitabu vya Mungu kwenye kila dini yanaongelea kuhusiana na swala la ndoa, na wanasisitiza wanadamu, mwanamke na mwanaume, kuweza kuungana na kuwa kitu kimoja. Kwa mfano, ukisoma ile Waefeso 5 mstari wa 31, maandiko yanasema hivi, nitanukuu: kwa sababu hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataungana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Na hichi ndicho ambacho tunakiona kwenye dunia ya sasa, watu wanaoana kila kunapokucha. Na ukitazama kwenye dunia ya sasa, watu wanaingia kwenye ndoa kwa wimbi kubwa kwelikweli ni vijana. Kila kunapokucha taarifa za watu wanaoana zinakuwa ni nyingi, na kila kona unapopita shamra shamra za kufa mtu kweli kweli. Lakini pia hapo hapo tunatazama kwa upande wa pili, tunakuta kila pia kunapokucha ndoa nyingi zimekuwa zikivunjika kwa sababu mbalimbali zilizo na mashiko, zisizo na mashiko, na hapo ni ndoa sana za vijana. Kutokana na yote hayo yanayoendelea kwa sasa kwa vijana kufunga ndoa kwa wingi na ndoa zao kuvunjika kwa wingi pia, nimeamua nikuletee moja kati ya kitu ambacho kinaweza kikakusaidia ama kikakufungua akili au kwa nafasi moja ama nafasi nyingine ukajifunza. Nimekuandalia mambo 10 ambayo nitakiwa uyazingatie, yani kabla ya kuingia kwenye ndoa. Lakini fahamu kwamba haya maneno 10 ambayo nitakwenda kukwambia sio sheria. Ni mambo ambayo ama ushauri unaotoka kwangu na kwa baadhi ya watu ambao wana uzoefu sana na hizi ndoa. Kikubwa ungana nami tuweze kuzipitia kwa pamoja hizi hatua 10 ama mambo 10 inayotakiwa kama kijana uyafahamu kabla haujaingia kwenye ndoa. Jambo la kwanza ambalo inatakiwa ulifahamu kabla hujaingia kwenye ndoa, fahamu kwamba sherehe ya harusi ni siku moja, ila ndoa ni maisha yako yote. Kwa hiyo unapoingia kwenye ndoa ni lazima ujipange. Asilimia kubwa ya watu tumeona wanaingia kwenye ndoa kwa sababu ya kufikiria namna gani ataifanya sherehe yake itakuwa kubwa ya kuvutia na ya kupendeza. Amesahau kwamba kuna maisha baada ya sherehe. Kwa hiyo hili ni lazima ulifahamu sana. Ile sherehe ni ya siku moja tu, lakini ndoa yenyewe ni maisha yako yote. Lakini jambo la pili la kulizingatia, upole na ukimya si kiashiria cha tabia njema. Na hii imekuwa ikiwapeleka na kuwaingiza watu wengi sana kwenye ndoa. Ukimya na upole wa mwanamke, hiyo ndo sababu iliyomfanya amwoe, ama ukimya na upole wa mwanaume, hiyo ndo sababu iliyofanya mwanamke huyu akubali kuolewa na mwanaume. Lakini jambo lingine la tatu la kulizingatia, fahamu kwamba bora uishi mwenyewe kuliko kuoa ama kuolewa na mtu asiye sahihi. Na hili ni la msingi sana, usikurupuke kuingia kwenye ndoa, zingatia kweli kweli. Lakini liko jambo lingine la nne ambalo na yenyewe ni la muhimu sana. Mungu akitaka kukubariki anakuletea mtu, lakini pia upande wa pili, hata shetani akitaka kukuangamiza naye pia anakuletea mtu. Kwa hiyo mwanamke au mwanaume anayekuja kwako, si kila mtu ametoka kwa Mungu, watu wengine wametoka kwa shetani. Hilo ni la kulizingatia. Hivyo unashauriwa kwamba ni lazima umshirikishe Mungu kabla haujakubaliana na swala la kuoa ama kuolewa. Lakini liko jambo lingine la tano, kuoa au kuolewa na mchekeshaji haikufanyi uwe na ndoa yenye furaha. Na hapa tumeona dada zetu wengi wakizama kwenye dimbwi hili, wakiolewa na watu ambao wamekuwa ni wachekeshaji, wakiwafurahisha na ni wacheshi kweli kweli. Lakini baada ya kuingia kwenye ndoa, mambo yamebadilika, yamekuwa ndivyo sivyo kama ambavyo walitegemea kabla hawajaingia kwenye ndoa. Liko jambo lingine la sita ambalo nalo inatakiwa ulizingatie na kulifahamu kabla haujaingia kwenye ndoa. Kuoana kabla ya kuwa marafiki ni kama anga bila jua. Hili pia ni lazima ulizingatie sana. Mjaribu kuwa marafiki kwanza, kuchunguzana kwa urafiki, hapo ndipo muingie kwenye ndoa. Msichunguzane kama nyinyi si marafiki, hamwezi kuzijua rangi zenu halisi. Jambo lingine la saba ambalo inatakiwa ulifahamu kabla hujaingia kwenye ndoa, usiolewe au Usioe pesa au mali, olewa au oa na mtu. Watu wengi wameingia kwenye ndoa kwa sababu ya mali ama pesa. Hili ni hatari sana kama utaingia kwenye ndoa kwa kulitazama hilo. Jambo lingine la nane ambalo inatakiwa leo ulifahamu ni kwamba uchumba uliovunjika ni bora kuliko ndoa isiyo na amani na furaha. Kwa hiyo, kwa sasa kama mnachunguzana na unagundua hauna sababu ya kuolewa ama kuoa na mtu huyu, ni vema uchukue maamuzi sahihi mapema zaidi kuvunja uchumba wenu, kwa sababu hiyo ni bora zaidi kuliko kwenda kuishi kwenye ndoa isiyo na furaha na amani. Lakini jambo lingine la tisa ambalo inatakiwa ulifahamu kabla hujaingia kwenye ndoa ni kwamba ukiwa rafiki mwema utawavutia marafiki wema pia. Kwa hiyo anza kujitengeneza wewe kwanza, anza kuwa rafiki mwema. Ni rahisi sana kumpata mpenzi aliye mwema, kwa sababu naye ndege wanaofanana wanaruka pamoja.
Lakini vipi unayenitazama, una lipi la kusema ama una kitu gani cha kuzungumza kwa ajili ya kuwashauri watu ambao wanataka kuingia kwenye ndoa kwa sasa? Nategemea kuiona komenti yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe chaneli yetu hii inaitwa Bongo Leo. Tukutane kwa wakati mwingine.